Naibu Rais William Ruto amesema kuwa hajalishwi na matokeo ya uchaguzi ujao kwani lengo lake ni kuhakikisha kuwa amani inadumu humu nchini.
Aidha, Ruto amesisitiza kuwa hakuna kitakachotikisa umoja wa chama cha Jubilee. Naibu Rais amesema hayo mazishini huko Nakuru. Bridget Singana na maelezo zaidi.
Asante sana mheshimiwa wetu.
Mazishi ya mamake mfanyibiashara mashuhuri mjini Nakuru.
Voice imepotea.
Naibu Rais aliwahakikishia wakazi wa Bonde la Ufa kwamba hakuna umwagikaji damu utakaoshuhudiwa tena kwa sababu za kisiasa. Tumbo joto lililoko limetokana na mchakato wa BBI na kuibuka kwa kambi mbili za wanasiasa.
Kusimama kuwania kiti ya rais ni uamuzi, na unaweza kuamua kusimama ama usisimame. Sasa na hii vita yote na kelele yote ni ya nini? Why? What for? Ni ya kusaidia nini? Na mimi nataka niwaambie watu wa Rift Valley, mimi nisimame kura, nisisimame kura, mimi nishinde, nishindwe, Rift Valley must be peaceful and Kenya must be peaceful.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa Jubilee wanaopinga mikutano ya BBI inayoongozwa na Raila Odinga wanasema kuwa kinara huyo wa ODM anajali maslahi yake tu.
But we shall not also let somebody aje ajifiche kwa BBI na nia yake ni kuvunja Jubilee na kuchafua jina ya Rais Uhuru Kenyatta. Hatuwezi kukubali.
I'm not for BBI. Wakati wewe utaimba BBI mkiwa na rais, mtuita mkutano, we shall be there. Wimbo ya watu wengine hatujui, mimi siko hapo.
Raila Odinga is a very backward leader. What does it cost you? Kuambia Ledama, "I condemn you"? He is still as divisive as ever. He is still as backward as ever. He is using this process to satisfy his own ambitions for power.
Hata hivyo, naibu rais amewakashifu wanasiasa wanaochochea wananchi.
Tunawaambia viongozi wote, serikali ya Kenya haitaruhusu mtu yeyote kuchochea vita ama ugomvi ama chuki katika taifa letu la Kenya.
Wakati huo huo, Ruto amewashauri magavana wa Bonde la Ufa wakutane, wajadili matakwa yao na wayawasilishe kwa jopo kazi la BBI kama vile maeneo mengine ya nchi yanavyofanya.
Nimesema kwamba kutakuwa na BBI meeting hapa. Na hii BBI meeting, if you know you don't stand for unity, if you don't stand for coexistence, this will be the wrong venue for you.
Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Hapa na Samuel.